Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Sasa kitu ambacho Watanzania wamekifanya, wamekwenda Google huko na kusearch au kuangalia kwamba huyu Priscilla mwanamke mpya wa Jux Mnaijeria huyu ana umri wa miaka mingapi? Ana umri wa miaka mingapi? Sasa wamekwenda huko na wamepata hii kitu kwamba wamesearch hapa, anaitwa Priscilla Ojo, mtoto wa Iyabo Ojo, mtoto wa Iyabo Ojo ambaye ni mama yake. Hapa Priscilla Ojo anasema ana miaka 23, alizaliwa tarehe 13 Machi 2021. Alizaliwa tarehe 13 Machi 2021, yani maana yake tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 2021. So maana yake mwaka huu mwezi wa tatu tarehe 13 alikuwa anasherehekea kutimiza miaka 23. Paula ni wa mwaka 2002, yeye anatimiza miaka no, Paula pia ni wa mwaka elfu miaka naye pia ni wa mwaka 2000, ya ametimiza naye miaka 20 na naye pia ametimiza miaka 23 Paula, kama sikosei. Sijui uzito hapa jamani, imetoka ku ya, no, Paula ametimiza miaka 22. Yeye alizaliwa mwaka 2002, lakini huyu wa Jux yamezaliwa mwaka 2001. Naona bwana, sivi ni mwendo wa elfu mbili elfu mbili tu. Kwenye 90 huko tuishatoka kabisa. Yani hata kama wewe ni wa 99, mzee wewe umeshakuwa shangazi. Wewe ni shangazi, tuishatoka huko sasa hivi. Sasa hivi bwana tunadili na vibinti vya miaka 2000, kwa sababu ndo vya moto. Ndo vya moto. Sasa hapa baada ya kuwa amekuja na kugundua umri wake, wamekuja hapa tunakusema tu kwamba kumbe kashemeji ketu bado ni ka children. Huyo akaja akasema kwa hiyo huyo demu yupo sawa na mtoto wangu wa kwanza. Basi mimi ni age go. Huyo akaja akasema shikamo baba. Huyo akaja akasema wewe age go, huoni hata sura yako imeshaweka makunyanzi. Huyo akaja akasema shikamo baba, kwa sababu kwamba wewe ni legend mzee. Ila unajikutaga under 18. Huyo akaja akasema pia kwamba mlete huku kwa wa baba wa Mnyandue, uone wenzio, huoni wenzio wako live, wanarika, kwamba huoni wenzio wako live, huoni wenzio wako live, warika lake wana trend. Okay, so huyu hapa anamwambia kama mtoto wako pia ni wa mwaka 2000, basi mlete huku wa baba wa Mnyandue, hauoni wenzake wako live, wako wana trend. Akaja akasema mtoto wangu wa kiume labda mlete. So huyu hapa amekuja kupinga kwamba bwana alikuwa anazungumzia mtoto wake ni wa kiume sio wa kike. Yakaja akasema leo mchungaji kapigwa shoti na waya wa maiki. Anasema akasema haya bwana akatukana hapa kwa sababu kwamba katoto kabuku mbili kamekutana na jibaba, alafu kwamba la 1980 na kitu, eti la 1980 na kitu. Yakaja akasema pia kwamba hawa watoto wanabeba mizigo balaa. Yakaja akasema mtoto kautaka, mtoto kauta. Yakaja akasema kwamba kwa nini 80 na kitu jamani? Yakaja akasema pia kwamba unakuta ni kama mwanafunzi kamekuja zake vacation shule zimefungwa. Yakaja akasema yule bibi asiione hii aisee. Yakaja akasema nani huyo? Yakaja akasema Bujululu. Yakaja akasema yule pia si wa mwaka 2000 au juu hilo, kwa sababu kwamba yule ni wa mwaka 2003. Yakaja akasema uongo bwana. Yakaja akasema Karen mwenyewe alizaliwa 2003 mbona? Yakaja akasema kama ni 2003 basi ana sura kikubwa japo ni mzuri sana ila sura yake imekaa kiutuzima. Yakaja akasema yule ni wa mwaka 2000 sio 2003. So maana yake hata Karen Bujulu pia kumbe ni humo humo anachezea pia. Yakaja akasema kwamba wamama wa 1996 hadi 99 kwisha siku hizi. Yakaja akasema kwamba kama hauna D mbili huwezi elewa hapa. Kwa sababu kwamba tena D ya chemistry na D ya mathematics. Yakaja akasema ufafanuzi tafadhali, watu hawajaelewa hii kodi.
Huyu akaja akasema kwamba na hawatakaa waelewe, maana wanapupa sana, kwa sababu kwamba hata sio mzuri kiivo hiyo miaka mbona sio mtoto sasa. Huyu akaja akasema hamna, acha wivu wewe, kwa sababu kwamba toka ni domo ni ai bwana, sijui maana gani hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba watu wanataka watu wenye akili kichwani, wazuri ni wengi, akili visoda visoda. Unaona bwana. So huyu hapa anasema sasa hivi watu wanataka watu wenye akili kichwani. Unaweza ukawa mzuri lakini akili kisoda, so watu wanakuacha kama ulivyo. Huyu akaja akasema tu mtoto wa 2000. Huyu akaja akasema pia kwamba kuanzia 2000 kushuka chini, mama zangu fatilieni sana vikoba na vikundi vya umoja wa mama. Huyu akaja akasema watoto wa 2000 hawapoi. Huyu akaja akasema mtaelewa tu hawa watoto 2000, kama wewe ni 1990 hujaolewa, jipe moyo. Huyu akaja akasema kwamba ila nyuchi ina miaka 35 muda huu. Huyu akaja akasema kwamba kwani mbona watoto wa mwaka 2000 mnatuonea hivi? Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa JUX ndo kamtoa bikra juzi huyo. Huyu akaja akasema kwamba mi muda wote na wazaga ufara tu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto wa 2000 nipita miezi miwili tu, ila anaonekana mimi bibi yake, unene utaniua. So huyu hapa anasema kwamba kimempita miezi miwili tu, lakini mpaka sasa hivi huyu anasema kwamba anaonekana kama bibi yake. Kisa tu unene. Unaona bwana, kisa unene. Of course mtu ukiwa mnene pia sometime unaweza kuonekana ni mama, kumbe bwana ni mtoto mdogo tu wa mwaka 2000. Unaona bwana, mtoto mdogo tu wa mwaka 2000, lakini kisa unene inakuwa ni shida. Haya bwana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.